Habari mabibi na mabwana. Niko nervous kidogo but I'm so excited. Mmependeza na heshima kubwa na ya kipekee kwa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujumuika nasi katika kutengeneza hii historia. Kama mnavyofahamu, industry ya comedy imekuwa kubwa sana. Nadhani kila mmoja wetu humu anafuatilia sana comedy, wamekuwa wanatufurahisha sana na wanatuongezea siku. Kwa hiyo tukasema tuanzishe tuzo walau na sisi kuthamini kwa kile ambacho wamekuwa wanakifanya. Na hizi tuzo zinafanyika kwa mara ya kwanza, sio Tanzania tu, Afrika nzima. Kwa hiyo hata nchi zingine zitakuwa zimetuiga sisi. Kwa hiyo sisi wenyewe kwa kufurahia na kwa kufurahishwa na uwepo wa Mheshimiwa Rais leo, tukasema kuanzia leo tutaita makomedian wote kuhakikisha tunamsapoti rais na tutaenda kama Cheka na Samia. Kwa hiyo mama, anachokuahidi ulipo tupo, yaani tunaanzia Tanga na tutaendelea mpaka siku tunaenda kukuombea kura, ambacho tunajua kabisa halina mjadala hilo, umeshapita. Lakini kiukweli hii safari ilikuwa ndefu kidogo, sitaki niongee sana, lakini nakumbuka wakati tunaanza maandalizi nilimfuata Mheshimiwa Naibu Waziri nikamwambia, bwana, mimi nina mchongo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma. Kwa hiyo kama kuna washikaji zangu mlikuwa nawaambia kuna mchongo na usikilizia, mchongo wenyewe ndio huu. Na Mheshimiwa Naibu Waziri nikawa namfuata namuuliza, bwana, sasa maombi ya mgeni rasmi vipi? Namsumbua sumbua. Sasa siku moja tunatoka kuangalia mpira wa Simba na Yanga, tuko kwenye gari, naingia kwenye mtandao naona kibarua kimetoka, nasema mabadiliko baraza la mawaziri. Nikashtuka kidogo, nikamwambia mkubwa, kuna mabadiliko hapo. Sasa nikawa naangalia, napitia yale majina. Sasa unajua sisi tumemzoea kama mwana FA. Sasa lile jina la Hamisi Mwinjuma nalipita pale, silioni. Nikamwangalia tena kama ndugu yangu, na dereva wake kakaa attention, anasubiria nitatoa jibu gani, Hamisi yupo hayupo? Maana ameshaka kabisa kama requestini Uber. Sasa nikasema lakini inawezekana, nilivyocheki nikaona lipo, lakini bado nikasema hata wangempeleka Wizara ya Kilimo, mimi ukumbi nishalipa, na yeye ndo kazi yake kunisemea semea Mheshimiwa Rais aweze kuja. Sasa nikasema hapa mchongo hauwezi kufa. Kama wakimpeleka Wizara ya Kilimo na kuja na tuzo za wakulima, na anakuja na hashtag hii si Cheka na Samia, kule ningepiga mahindi ya Samia. Na nikaona haitoshi, wangempeleka Wizara ya Uvuvi, ningekuja na tuzo za wavuvi, samaki wa Samia. Uzuri wa jina la Samia linaingia popote, au nyie hamjashtukia? Na ndio maana sasa hivi bondi za Samia zishauza huko bilioni 300. Kokote unapoliweka jina la Samia linakubali. Ipo siku karibia na uchaguzi mtasikia tu Bavicha wa Samia. Kwa hiyo mimi kiukweli nachoweza kusema, sema watu wasizidishe sasa. Inategemea, tuachiwe sisi wasanii ndo tulitumie ili Samia Samia. Maana anaweza akatokea mfanyabiashara Kafunga makontena yake China kwa katika kontena la Samia, lipa kodi. Alafu nikakuta watu wengine wa marathon kama wamejipanga eti kimbia na Samia. Jamani, mnataka mkimbie naye wapi sasa? Haya ndio mmekimbia naye tu. Huku nyuma fomu kachukua Profesa Janabi. Manake tutafanya diet nchi nzima hii. Kama mnabisha, nimemwona dada yangu pale Mrs. Dr. Janabi. Sofia. Dadangu Sofia, naomba usimame kidogo. Mmeona shughuli? Yaani kuna siku ananiambia mdogo wangu njoo nyumbani, nikamwambia nani aje kunywa juisi ya aloe vera? Kuna watu hawawezi kuwa marais. Mimi nawaambieni ukweli. Tutapita Coco Beach pale mishikaki tushazoea, tunapaki magari yetu, unashangaa inakuja mishikaki ya mchicha. Asanteni.
Oya, nani kama Mama Samia, mama, majukumu ya nchi unavyoyabeba mabegani mwako, tunakusifu. Pongezi sana mama, anavyotuthamini heshima.